Sisi hapa wote tunazungumzia uchambuzi kwenye vyombo vya habari, si ndio? Media. Kazi za media wote wanajua, hata watoto. Kazi zake kubwa, moja, kuelimisha, kupasha habari na kutoa burudani, si ndio? Au nimekosea?
Sawa sawa.
Kuna moja nyingine siku hizi. So what? Ujiulize kwa nini?
Ndio. Huyu unamfahamu sana mtu wa Baksala, ndo anachanganya sana kachumbari. Ndio maana akaitwa anajiita hiyo kachumbari. Sasa anasema hivi, kupasha habari ni only 30% ya radio. Kuelimisha ni only 20% ya radio. 50% zilizobaki kwenye media yoyote duniani ni entertainment. Tunaposema entertainment tuna maana sanaa, utamaduni na hasa muziki. Radio zilipoanzishwa, zilikuwa radio wakati wa First World War. Ilikuwa tu zinapigwa zile Morse code, unaletewa habari, majeshi ya Allied Forces leo yameingia Normandy, mkimaliza mnafunga. Baadaye wakasema lakini hii dead air yote kwa nini isiwe filled in? Sasa habari utawaambia watu saa asubuhi mpaka jioni. Ndio wakati ule Tin Pan Alley wanaanzisha santuri zao kule New York, wakasema kwa nini hizi santuri msiwe hii airtime iliyokuwa dead, kwa nini msi introduce music? It was a hit. Kwa hiyo tunaposema leo fast forward miaka zaidi ya 115, FM radio, unaposema frequency modulation, FM radio maana yake music radio. Jiulizeni nyinyi wote mnaosikiliza radio, habari inachukua dakika ngapi? Vipindi hivi kina Hawa kina Miraji inachukua dakika ngapi? The rest of the 24 hours ni music. Kwa nini hatuna watu wanaozungumzia muziki? Hatari niliyokuwa naiona mimi na nimeandika haya mambo kuanzia mawaziri wote kina Kapuya, kina wote, nipe chain yote ya mawaziri wote ambao sasa hivi tumefikia 41 au wa mwisho 6, wote nishawaandikia kuambia umuhimu wa kuwa na elimu ya kuelimisha vijana hasa kwenye muziki. Hebu niambieni, habari nishawahi mbali na kwamba habari kama mlivyosema za uchochezi, watu wanashika mapango wanafanya nini kama Radio Rwanda, Radio Kolina, sizungumzie hivyo. Lakini mshasikia habari imegombanisha watu mtaani au elimu imegombanisha watu mtaani, lakini 99% ya maadili ya vijana, culture zinauawa kupitia music. Nani anayefundisha jamii kuhusu umuhimu wa kuwa na content ya kwenye muziki ambayo italea watu? Leo hakuna editorial board. Leo una laptop yako unaandika muziki, una forward kwa DJ kwa WhatsApp yake anaurusha hewani, hakuna bodi ya editorial. Zamani muziki wa Radio Tanzania Dar es Salaam huwezi ukapeleka wimbo wako wa kibaradhuli ukatoka. Da Jazz waliwahi kuimba wimbo mmoja, na nakupenda kei mama kwa roho moja, wakaitwa na editorial board wakamwambia wewe
Wala sio masiara, ni kweli hayo dada.
wakaja wakaulizwa, wewe huu wimbo mna maana gani? Hii K maana yake nini? Akurusum. Kwa nini sitaje Kurusum? Yeye msituletee uhuni mnasikia. Ukakuwa struck off ule wimbo. Ukaambia nendeni mkabadili maneno. Na huyu bwana akanitajia wimbo wa rangi ya chungwa. Ule rangi ya chungwa ule ulikuwa edited ule wimbo. Ule wimbo umerekodiwa 6 March 1973. Wamekuja Nyanyembe Jazz Dar es Salaam pale studio za RTD. Rangi ya Fanta. Wakamwambia tuachie editorial board kwanza. Mje next week. Wakamwambia kwa nini mseme rangi ya Fanta? Mnajua kama kuna kinywaji kinaitwa Fanta? Sasa rangi ya Fanta mna promote Fanta, mmelipa shilingi ngapi? Ah, unajua yule mrembo maji ya kunde, basi sema rangi ya chungwa inatosha. Rangi ya Fanta mara nyingi. Sasa kuna mambo haya, lakini ninachotaka kusema what's very very concerned. 99% ya vijana wanaharibika kwa ajili ya music kuwa unleashed bila
Yeah.
kuangaliwa. Halafu tunaposema uchambuzi wa muziki, mimi naona wivu nyinyi hapa wachambuzi wote wa siasa mko hapa. Hapa kuna mwenyekiti nadhani ndio alisema hapo kina mama ni wachache, sisi tumewazidi wanaume wengi kuliko kina mama. Hapa wachambuzi wote wa siasa. Yaani hapa wa muziki ni mimi tu.
Na mimi pia.
Na
Natunga nyimbo mimi.
ningependa hii kitu
Natunga nyimbo.
Yeah.
kama inawezekana siku moja muandae jukwaa kama hili ambalo tupate wachambuzi wa muziki.
Ndio.
Hivi nawaulizeni nyinyi hapa, kila mmoja na dini yake. Unaweza ukaanzisha kanisa ukamweka mchungaji ambaye hajasoma Biblia, au ukafungua msikiti wako Ukamweka imamu ambaye hajasoma Qur'an. Hamjagundua kwamba kwenye vyombo vya habari hao wanaojiita wachambuzi wa muziki hawaujui muziki, hawaujui muziki, lakini ndio wanapewa vipindi tu.